Tatua shida zao.
Alimkuta mmoja. Alimkuta mmoja, mmoja akamtatulia shida zake. Huyo mmoja. Lakini wengi walikuwa washaondoka.
Wewe ulisema uliwaandika.
Eh?
Uliwaandika, uliwarekodi kwenye buku lako. Kama unalo, hebu nipate niende kahakikishe kama hawamo.
Ile rekodi ya jana kwa bahati mbaya hapa si
Kwa nini? Na wakati unajua kabisa kuna watu hawajaandikishwa.
Kuna viporo vyako.
sinayo hapa.
Si unajua kuna watu hawajaandikishwa na umewarekodi. Sasa mimi nikiwapata nitaenda kuhakikisha pale kama kweli wapo au hawapo, ili tuweze kujua nini tunafanya.
Nakumbuka baadhi yao, sijui niangalie.
Una lolote tupe na uthibitisho. Ndio maana mmekaa una listi kubwa tu, lakini hao watu 15 unasema hawajaandikishwa sababu ya fingerprints wako wapi? Sababu kama jana umesema 15 hawajaandikishwa, umesema leo wataitwa, utakuwa na list yako. Leo umesema wako wengi, list yako iko wapi?
Hii listi ni ya leo.
Sababu mimi nikishaipata hiyo nitahakikisha mle kama ni kweli unaosema au uongo. Yes, tufanyie kazi. Otherwise inakuwa ni kama vile natayarisha propaganda za kuonyesha vitu ambavyo havipo, kitu ambacho si sahihi. Hujaja kuwa wakala hapa ili uweze kutoa taarifa za uongo. Umekuja kuwa wakala ili kusaidia kuhakikisha zoezi linaenda vizuri. Sawa bwana? Nadhani wote ili iwe fundisho. Mna vitabu vyenu, muweke mambo ambayo ya ukweli, sisi tukipita tuweze kuyashughulikia, si ya uongo, alafu baadaye ndio mnaenda kuwapa viongozi wenu na wenyewe wanawaamini, wanatoa taarifa ambazo si za kweli. Sisi tuna record, tunazifuatilia na kila ikifika jioni tunakuja kuhakikisha kwamba zoezi limeenda vipi, kuna kiporo cha watu wangapi, ili kuweza kupeleka wataalamu katika vituo kwa siku inayofuata kurekebisha swala hili. Kwa si vizuri kusema uongo uongo kama huo. Unaposema uwe na kitu ambacho kipo cha ukweli. Sawa jamani? Nashukuru sana.